Ya kile tunachokiendea, tuna watu wameanza kufanya agano juu ya maisha yao na uchumi, na wengi wameanza kuelewa na wengine kuona mzigo wa Mungu kwenye maisha. Sasa nilizungumza maagano mengi, lakini kwenye utayari wa sasa na kile kinachoendelea, ili uwe salama na ili uone hatima ya maisha yako, ni lazima ukubali kuwa na agano na Mungu. Lazima ukubali kama bado uko kwenye sayari hii na dunia hii, haujavua huo mwili ulio nao, lazima uwe na agano na Mungu. Kwenye shule kubwa tuliyotoka, tumeelekezana vitu vingi, lakini kwa sasa leo nitaka niongelee kitu tu kidogo ambacho kiliingilia katika kuimarisha maagano ya mtu na mtu na mtu na Mungu na kadhalika, kwa ajili ya kuvunja nira, kung'oa mapando yaliyopandwa na Ibilisi na kusawazisha mapito ya mtu aliyekuwa amekwama. Agano liliongezewa kitu. Mungu akasema, mlete sadaka za unga, ninafanya na nyinyi agano la chumvi, ili mtakapokuwa muwe radha ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna agano linalofanyika kwa mafanikio makubwa, lakini pia linalokufanya uwe radha kwa kila unachofanya. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wamefanikiwa na wengine wameinuliwa vizuri, lakini hawana radha. Anafanya vitu vinatoa matokeo, lakini hakubaliki sana kwenye jamii, hata kama amefanikiwa. Anakuwa amefanikiwa, sio maskini, lakini pia jamii haimkubali. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 na mstari wa 18 hasa wa 19. Mungu akafanya nao agano la chumvi na akawaeleza kwamba agano hili nafanya na wewe na nalitia chumvi. Mtakapokuja kuleta sadaka za kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa niliwaambia siku ya Alhamisi ni agano. Imezungumzika kwa tafsiri kwamba inamuinua mtu, lakini ndio agano ambalo tumejifunza tangu huko nyuma kwenye wiki hizo nne, nikiwaeleza agano ambalo Mungu alifanya na Nuhu. La kwanza akafanya na Nuhu, la pili akafanya na Ibrahimu, la tatu akafanya na Musa, la nne akafanya na Daudi. Alafu unaona akamwambia Daudi, nafanya agano na wewe la milele kwa ajili ya utawala na ufalme wa Mungu utatokea ndani yako. Akatoka Kristo, lilikuwa ni agano. Agano la tano akafanya na Yesu mwenyewe ambaye ni tunda lililokwisha toka kwenye mlango wa Daudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukichukua hii, Yesu aliyetoka kwenye lile agano na ameonekana awe na radha, afanye vitu vionekane, lakini pia akasema nendeni ulimwenguni muwe chumvi ya dunia. Yesu anasema kwa agano lililokwisha fanyika kwenye kitabu cha Hesabu, alafu na yeye kwenye agano jipya anasisitiza kwamba chumvi ikiharibika yafaa nini zaidi ya kutupwa? Mwanadamu ni chumvi. Hata ukifanya kazi ngumu utaona unatoka jasho, ukilamba unakuta ni chumvi. Anasema muwe radha. Na Yesu akasema chumvi ikiharibika yafaa nini zaidi ya kutupwa na kukanyagwa. Anazungumza aina ya mtu ambaye alistahili awe radha.
Kitabu hiki cha Hesabu kama kitanukuliwa kwenye mstari mmoja kwanza, sura ya 18 mstari wa 19, anasema sadaka zote za kuinuliwa. Endelee.
Sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisogezavyo kwa Bwana, nitakupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe.
Ndiyo. Ndiyo. Ni mstari gani?
Sura ya 18 mstari wa 19, Hesabu.
Soma tena Kasembo.
Mstari wa 19, sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu wana wa Israeli wavisongezavyo kwa Bwana, nimekupa na wewe na wanao na binti zako na binti zako pamoja nawe, ni haki yenu ya milele, ni agano kwa ajili yako na kizazi chako pamoja nawe.
Ehe. Nimekupa wewe na wanao. Ehe. Pamoja na wewe. Ndiyo. Ni agano kwa ajili yako na kizazi chako pamoja nawe.
Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao.
Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe utakuwa na urithi katika nchi ya watu, wala hutakuwa na hesabu zozote kati yao.
Mimi ni fungu lako na ni urithi wako katika wana wa Israeli.
Mimi Mungu ndiye fungu lako, ndiyo urithi wako. Walawi sura ya 2 mstari wa 13. Naenda haraka.
Sura 13.
Sura ya 2 mstari wa 13, Walawi.
Sura 13. Biblia inasema tena kila toleo, anasema kila toleo, sura ya pili.
Ndiyo. Tena kila toleo, sura ya 2. Ndiyo, mstari wa 13.
Tena kila toleo la sadaka yako,
Tena kila toleo, ehe.
sadaka yako ya unga utalitia chumvi, utalitia chumvi, wala usiiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano,
Utaitia chumvi. Ndiyo. Wala usiache sadaka ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano.
agano la Mungu wako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 13.
Mathayo sura 5:13. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika kabisa itatiwa nini hata ikolee?
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Haiwezi kufaa tena kabisa, ila inatupwa nje. Pastor Adam Michael sura ya 9 mstari wa 49 na 50.
Amen. Marko 9 mstari wa 49.
Twende Kasembo.
Yes. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi,
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi, chumvi ambayo itakuwa na moto, na chumvi ni njema,
chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena,
lakini chumvi ikionekana si chumvi, utaifanyaje ili iweze kukolea?
mtaitia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu,
Kuweni na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
mkakae kwa amani, kwa amani ninyi kwa ninyi. Amen.
Haya ni maneno ya Yesu akinukuu mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 19. Irudie
Yes.
na usimame tu hapo.
Amen.
Mtu anaweza kupita amependeza, watu wakaipenda nguo yake, lakini wasimpende yeye.
Yes.
Utajua nini tofauti? Na wanaweza wasipende nguo wakashinda wanaitafuta Kariakoo kwa sababu walimuona amevaa, lakini yeye asipendwe. Anasema ndani yenu mmestahili kuwa chumvi, muwe na radha.
Walawi. Yes.
Unamuona mtu anafanya kazi kubwa, anabariki maisha ya watu, lakini hakubariki. Chumvi sio chumvi ya ulimwengu. Unamuona mtu anasaidia familia, anasaidia ndugu, kichache anagawana nao, lakini familia haimkubali. Wanapenda vile alivyo navyo. Anasema mambo ya Walawi
Tena kila toleo la sadaka yako, sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga Usiiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi, ile chumvi ya agano la Mungu wako.
tena, kila toleo la sadaka yako, sadaka yako ya unga ukalitia chumvi, wala Usiache sadaka ya unga kupungukiwa na chumvi. Sasa hii ni vitu vilivyokuwa vinapelekwa kwenye madhabahu. Mungu alikuwa anawatumia watu na sanduku la agano linapita kila mtaa kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya ushuhuda. Watu wakiliona sanduku la agano linapita na timu ya Musa na Haruni na wakina Huri, limebebwa linapita, ndio walikuwa wanajua Mungu yuko ndani.
Hallelujah.
Lakini alitaka wote wawe wamefanya agano la chumvi.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amin, amin.
Agano la chumvi, mtu unafanya agano la mafanikio kwa sababu kila unachofanya watu hawakubali. Maisha yako mengine yanakuwa hayaendi vile unavyotaka. Unapofanya agano, maisha yanabadilika kuwa na radha. Waliokuwa wanakuchukia wanaanza kukuelewa.
Hallelujah.
Waliokuwa hawakuelewi wanaanza kugundua kwamba wewe ni mtu muhimu. Wacha nikwambie kanisa.
Yes.
Adui wa kanisa ni Ibilisi, lakini adui wa mtu ni mtu.
Kabisa kabisa.
Adui wa kanisa ni shetani, lakini adui wa mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe.
Amen.
Mungu akaachilie chumvi kwenye maisha yako.
Amina.
Chochote utakachokigusa kikaanze kueleweka kwenye jamii.
Amina, amina.
My.
Kazi utakayoifanya watu wakaanze kuona ubora wako, na wanaokukataa waione kazi.
Amina, napokea. Yes.
Yesu alipokuwa amesema muwe chumvi, Yesu akawaambia, kama hamnielewi mimi, hamniamini mimi, ziangalieni kazi ninazozifanya.
Ndiyo.
Amen.
Alikuwa amefanya kazi, lakini bado watu wamebeba tuhuma. Haleluya.
Amen.
Bado watu wamebeba nini?
Tuhuma.
Tuhuma. Wakati mwingine mimi naweza nikawa nakuhudumia, nikakwambia nenda kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki, lakini sisahau chumvi. Kwa nini? Najua umepoteza radha kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Ukiona vita vingi vinainuka, umepoteza radha. Haleluya.
Amen.
Kuna radha haipo. Ukiona unazuiliwa kuingia sehemu muhimu, umepoteza radha. Na hii radha haiwezi kurudishwa na kombe. Ni ishi ya kiroho ambayo imeenda ndani zaidi. Ni rahisi kuonekana unafanya mema mengi, lakini bado tuhuma zikainuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio Yesu anasema kuweni chumvi. Barikiwe sana ndugu yangu. Yesu anasema muwe tu chumvi. Na anasema chumvi ikiharibika inafaa nini? Zaidi tu ya kutupwa. Maana yake anajaribu kuona kwamba wewe usipokuwa msaada, usipokuwa chumvi, maana yake huna thamani. Ezra alipoona nchi imeharibika, akakimbia madhabahuni, akamuuliza Mungu, kwa nini mambo yameharibika nchi hii? Na tunaomba dua, tunasaga magoti. Kwa nini taifa limeharibika? Kwa nini taifa, familia, kwa nini imeharibika? Pana wasomi wengi, pana wapambanaji wengi kwenye hiyo familia, lakini kwa nini kila wakirudi wana matatizo? Wakitazamwa familia ni vijana wazuri mno, ni wadada wazuri mno, ni wamama wazuri mno, lakini kwa nini hawana matokeo? Wewe ni shahidi. Tukifanya huduma, wakati mwingine kuna dini, kuna madhehebu yanasema msitumie chumvi, jina la Yesu latosha. Msitumie mafuta, jina la Yesu linatosha. Msitumie. Angalia maisha yake yeye, amembeba Yesu miaka 40, hana maisha.
Kabisa kabisa.
Nimesema adui wa kanisa ni Ibilisi, lakini adui wa mwanadamu ni mwanadamu.
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Utanielewa tu. Sema amen.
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 Ngoja Mungu akusaidie ukainuke.
Yes.
Mungu akusaidie ukainuke.
Amen.
Amina.
Na ukiinuka usikubali kurudi chini.
Amina
Amen.
Kila utakapoona dalili za mafanikio,
kubwa.
Ndiyo.
endelea kubanana na Mungu kuliko kitu chochote.
Amina, amina.
Kwa sababu Mungu anaenda kukufanya radha.
Amen.
Na agano utakalofanya, Mungu lazima ainue maisha yako,
Ndiyo.
Amina kubwa.
Amen.
hata kama jamii haikutaki.
Kabisa.
Nilikuwa najaribu kutafakari. Kila kitu kizuri, kila kitu chochote kizuri, haleluya,
Amen.
kina mashambulizi au kina kero.
Kitu chochote kizuri kina jeraha. Baba mzuri ana jeraha. Mama mzuri ana majeraha. Mtoto mzuri ana majeraha. Sijui babu mzuri ana majeraha. Mjomba mzuri ana majeraha. Kila kitu kizuri kina majeraha. Mpaka mwili mzuri una majeraha. Wewe ufikiria ukiwa unaufanyia usafi, lazima ujikatekate. Na kuna eneo zuri lina majeraha kila wakati. Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa.
Kabisa kabisa.
Nimepata mawazo wakati nashughulikia gari fulani tuliagiza nje. Nilipoagiza lile gari nje, ni zuri mno, lakini likawa na majeraha majeraha. Kila kitu kizuri, mwambie jirani yako kina majeraha.
Kila kitu kizuri kina majeraha.
Mwili mzuri una majeraha na hasa eneo lina majeraha kila wakati.
kabisa,
Na hasa unapoamua kulifanyia usafi, lazima utajikata. Lazima utajikata
kabisa.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Majeraha. Mtoto mzuri ataonekana mzuri, lakini ana majeraha. Anaweza akawa mzuri, baba yake akatoka anakotoka akakwambia huyo sio wangu, mbona mimi niko hivi? Kila kizuri kina majeraha. Hata ndoa nzuri ina majeraha Mahusiano mazuri yana majeraha.
kabisa. Yes.
Wakati ule wa miaka ile nikampenda dada mmoja kabla sijaoa. Sema amina.
Amen.
Kuna watu washabiki hapo wameshaanza kufuatilia. Nilipompenda nikamueleza mambo yangu, akanipa sheria. Sema amina.
Amen.
Akaniambia nimekukubali, lakini hatuwezi kufanya chochote mpaka siku ya ndoa. Unajua nilimuuliza, unawezaje kuingia kwenye mtandao bila kuwasha data?
Muhimu.
Nilimuuliza enzi hizo. Sema haleluya.
Haleluya.
Kila kizuri kina majeraha Hata nguo nzuri leo mpaka ifike kwako, panya wakija watauma hiyo hiyo
kabisa. kabisa.
Sema amen.
Amen.
Ndio Yesu anasema muwe chumvi. Na anasema chumvi ikiharibika, wewe Mpentekoste uliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ukiharibika familia haiwezi kuwa na msaada. Ndio maana ukiamini, wengi wanashambulia kuamini kwako. Ukiamini kwenye familia, unaweza ukachengana na ukoo mzima kwa sababu wewe umeamini.
Kabisa kabisa.
Umekuwa radha. Sema amen.
Amen.
Ukifanya biashara mtaa fulani, ukiinuka kwa uzuri, vita vinaanzia hapo. Ndio Yesu anasema chumvi ikiharibika yafaa nini? Lakini anasema wakati mnaleta sadaka zenu za unga, mnaleta chochote, msisahau kuwa na agano la chumvi ambalo litawapatanisha na zile sadaka. Lakini anawasema pale kwenye Hesabu kwamba mambo yote mtakayoyaleta kwenye madhabahu ziwe ni sadaka ya kuinuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sadaka ya kuinuliwa ni agano. Umeishi, umevuja jasho jingi, huna matokeo. Na ndio maana unaona dunia sasa imefanya wenye kazi ngumu hawana malipo mazuri. Anayeshinda anabeba mizigo, yule kuli wa sokoni mpaka jioni ukimuuliza ana 7,000, ana 8,000. Aliyekaa kwenye kompyuta ameshika kamouse tu anazungusha namna hii. Akitoka jioni hapo ana 200,000, ana 50,000.
Kabisa kabisa.
Anasema chumvi isipofaa ikiharibika haifai tena. Rudia kwenye Mathayo 5. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati naangalia agano hili, Mungu akaniambia ukifanya agano na Bwana, agano lake linakuwa ni la milele.
Amen.
Halibadilishi. Watu watapingana na wewe lakini hawatapingana na agano lako. Watu watakuchukia wewe lakini hawatazuia mafanikio yako.
Amen.
Nasema watakuchukia lakini hawatazuia mafanikio yako.
Amen.
Kabisa.
Yes.
Nasema watakuona mbaya lakini hawatazuia baraka zako kwa Bwana.
Amen.
Yes.
Agano la chumvi linaboresha.
Ninyi ni chumvi ya dunia.
Hesabu hiyo. Anasema mimi ni chumvi ya dunia.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Ndiyo. Ndiyo.
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Haifai tena kabisa. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Manake inatupwa nje alafu inaanza kukanyagwa na watu. Haifai kabisa. Itatiwa nini? Kwa sababu mkolezo wake umekamilika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nenda mstari unaofuata.
Mstari unaofuata anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Ndiyo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kustirika
Mji hauwezi kuwa salama au kufichika
au kufichika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka juu chini ya pishi, bali juu ya kiango.
ukiwa juu ya mlima. Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Rudie huo mstari na upenda.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kustirika.
Sikiliza, nataka tufuate maneno haya. Anapo na wewe jishike kifua, sema mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Fuata maneno yale.
Mji hauwezi kustirika
Sema familia au ukoo hauwezi kustirika.
Familia na ukoo hauwezi kustirika
ukiwa juu ya mlima,
Ukiwa juu ya mlima.
ukiwa juu ya mlima,
wala watu hawawashi taa
wala watu hawawashi taa
na kuiweka chini ya pishi,
na kuiweka chini ya pishi,
Na kuiweka chini.
bali juu ya kiango,
Komea tu hapo.
bali juu ya kiango,
nayo yaangaza wote waliomo ndani.
nayo yawaangaza wote walio mwangani.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Yaani hawakupendi, lakini mahali ulipo jamii yote itajua upo. Hawakupendi, lakini mahali ulipo watu watajua wewe upo.
Amen.
Na siku zote nataka nikwambie, ukifanikiwa, Mungu akianza kukuinua, wataarifu tu maadui zako kwamba huna muda wa ugomvi nao, ila una muda wa kuendeleza mambo yako yanayoonekana.
Amen. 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 Amen.
Mwambie kabisa adui yako, ukianza kuona matokeo ya Bwana anasimama kushambuliana na wewe, mwambie huna muda
Ndio.
Amen.
wa kushambuliana nao, ila muda ulionao wa kuendeleza mambo yaliyomuudhi.
Yes. Asante Yesu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hii kitu itakusaidia. Niliwaambia wiki iliyopita kwamba ukishaanza kwenda mbele usichanganywe na sauti zilizo nyuma.
Yes.
Nyuma kutakuwa na sauti nyingi. Nyuma kutakuwa kuna kelele nyingi. Wakati Mungu amesha kuondoa kundi hilo, wewe unaendelea, alafu nyuma wanainua sauti. Usizisikilize. Wewe songa mbele kwa sababu Bwana amekukubali.
Amen. Amen.
Amen, amen. Yes.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna watu wengi wamejeruhiwa. Mtu mmoja kichaa akasema wewe hufai, na wewe ukabeba hilo kwamba hufai, lakini Mungu hana lugha hiyo.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Mahusiano yetu, ndoa zetu na mambo mengine yanayoendelea huwa mara nyingi yanaharibiwa na sauti zilizo nyuma.
Nyuma. Kabisa.
Ndio maana sasa hivi ukiona mpenzi wako, mke wako, rafiki yako ambaye mko naye kwenye mahusiano, ukiona anaanza kutokuelewa, mtongoze tena kwa kitaalamu. Ile inaitwa system up to date.
Amen. Amen.
Inaitwa nini?
System update.
System up to date. Kama hakuelewi, mtongoze tena kitaalamu zaidi. Haleluya.
Amen.
Hata kama mna ndoa hakuelewi, mtongoze tena kitaalamu. Utaijua hiyo siku ukikaa kwenye kompyuta imestruck. Inaitwa system up to date.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna kibali ambacho Mungu akiachilia kwenye agano, watu watakuwa wanapigana na wewe wakidhani wanapigana na wewe, kumbe wanapigana na Mungu anayekubariki wewe.
Ndio. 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 Amen.
Amen.
Ndio maana watu wengi ambao wanashinda kwa mambo yako wakisema vibaya hawajawahi fanikiwa.
Yes. Kabisa.
Yes.
Pima life yako, alafu mtume mtu akapeleleze maisha yao au wanaokukataa. Umefanya maamuzi ya kumfuata Mungu, simama na Mungu.
Amen.
Wanadamu waache.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi vinagoma, sema amen.
Amen.
Kuna vitu vingi vinashindikana kwenye maisha. Ukiwategemea sana wanadamu, wao wana sauti zao kwenye maisha yako. Uwe huna kabisa, wana maneno juu yako. Uwe unacho sana, wana maneno magumu zaidi.
Ndio. Yes.
Kabisa kabisa.
Ndio maana Yesu anasema ninyi muwe chumvi. Lakini wakati ule wa sanduku la agano anawaambia wakina Musa kwamba hakikisha kila mtu anafanya agano la chumvi. Maana wameshakombolewa, wamebeba sanduku la agano, miji mingine wanawekewa beria wasiingie, lakini Mungu kasema waende. Wanapita nalo na wameelekezwa, mtapita nao Kibaha, mtapita nao Mbezi, mtapita nao Chalinze, mtapita nao Morogoro, alafu wanakuta beria na wana sanduku la agano. Mungu amesema piteni. Sasa upinzani waliokuwa wanakutana nao, Mungu akasema hapana, wote mfanye chumvi ya nini? Ya agano. Ndio maana unaona wakati watu wa mji wamemwendea Nabii Elia, wanamwambia mahali pa mji huu palichaguliwa na Mungu, kwamba ni mahali pazuri. Dar es Salaam imechaguliwa na Mungu, mtaa unaoishi umechaguliwa na Mungu, lakini wanasema nchi huzaa mapooza na maji yake hapa hayafai kabisa.
Amen.
Elia akasema leteni chumvi utie ndani.
Elisha.
Walipotia chumvi akasema hakutakuwepo tena mauti, hakutakuwepo tena vifo, kila mmoja atazeeka mpaka uzee mwema, alafu ndo atalala.
Amina kubwa. Amen.
Nini kilichotiwa pale? Ni chumvi, ni chumvi.
Amen. Yes.
Wewe umeenda wakakwambia madaktari usile chumvi sana, ujue kuna shida. Ibilisi kaingia ndani. Sehemu iliyokuwa likae agano la Mungu la chumvi, kaingia shetani. Adui wa kanisa ni shetani, adui wa mwanadamu ni mwanadamu. Usisahau hiyo,
Amen.
kwa sababu wewe ulivyo umekombolewa, umenusurishwa, mambo mengi yamejitokeza. Pengine ungekufa mwaka juzi, pengine miaka 7 iliyopita ungekufa kwa matukio fulani fulani, lakini Mungu amekuokoa. Sasa anasema uwe na agano kwa ajili ya kuimarisha maisha yako mpaka uzee mwema.
Hallelujah.
Hivi vitu vyote unavyoviona vitapita, lakini Mungu hapiti, anaishi. Kijana ameimba kwamba Loliondo mbona kimya?
Amina.
Loliondo mbona kimya? Walienda watu wangapi? Umati, viongozi, nini, nchi nzima wenye uwezo walienda, lakini ikawa bado kimya. Na yule aliyesababisha watu wakimbilie pale akafa. Sasa hivi ni mbuga za wanyama na zinamilikiwa na watu kutoka nchi zingine. Pale alipokaa aliyekusanya watu.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina, amina.
Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, mimi ni chumvi, tena chumvi ya ulimwengu, kama Yesu anavyosema.
Bwana Yesu, mimi ni chumvi, tena chumvi ya ulimwengu, kama Yesu anavyosema, mimi ni chumvi, iwe katika vita, katika amani, mimi ni chumvi, sitakuwa hivi nilivyo.
Mimi ni chumvi, iwe katika vita, katika amani, mimi ni chumvi, sitakuwa hivi nilivyo. Kila kutakapokucha mimi nitainuka.
Kila kutakapokucha mimi nitainuka, mimi ni chumvi.
Mimi ni chumvi. Sema amen.
Amen.
Shetani amesikia wewe ni chumvi.
Kabisa.
Tusomee pale tena.
Marko 9:49. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Ndio.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ili ikolee?
Chumvi ni njema, chumvi ikiwa si chumvi tena, utaitia nini ili kolee?
Mwe na chumvi ndani yenu,
Mbona muwe na chumvi ndani yenu, alafu mkae kwa amani.
mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Kwa hiyo unaona ule mji haukuwa na amani. Elia akasema leteni chumvi,
Yeah.
Yes.
alafu akasema sasa mtaishi kwa amani, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na watu wasiojulikana
Amina.
Amen.
Kabisa.
kuchukua roho ya mtu, hapa mtakaa kwa amani.
Kabisa. Yes.
Anasema mtakaa kwa amani.
Amen.
Amani.
Kuna kitu nilikuwa najiuliza, sema amen,
Amen.
Amen.
katika zile jenda za maumbile yetu,
Ndio. Jinsia.
sema amina.
Amen.
Umewahi kutafakari? Mimi sijui kwa nini nawaza vitu vingi sana katika elimu yangu hii ya theolojia.
Ndio.
Mimi nimekuwa napitiliza zaidi,
Ndio.
Hallelujah.
na hasa muda ambao nimechukua mrefu kukaa na Mungu kwenye maombi kwa ajili ya hili agano. Ndio maana nikisikia Mungu anasema nami vitu, nawatumia wanangu message ambao najua waliamini hii madhabahu, warudi wasipitwe na jambo, wapate hesabu ya mafanikio.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Amen.
Havionekani kwa sasa, lakini vitaonekana kwa mlipuko.
Amen.
Amina.
Nikawa najaribu kujiuliza hivi, mwanaume mwenye akili ana uwezo wa kumtia kichaa mimba, lakini mwanamke hawezi kutiwa mimba na mwanaume kichaa. Hamjanielewa?
Kabisa kabisa.
Jaribu kufuatilia. Jaribu kufuatilia hii. Mwanaume mwenye akili timamu ana uwezo wa kumtia kichaa mimba asiye na akili, lakini mwanamke mwenye akili hawezi kutiwa mimba na kichaa.
Kabisa kabisa.
Unahisi yupi mwenye akili?
Amen.
Nani mwenye akili? Nani mwenye akili? Toeni jibu, mbona mmenyamaza?
Mwanaume.
Nani mwenye akili?
Mwanaume. Mwanaume.
Haleluya.
Amen.
Wewe jiulize kwa roho safi. Inatokea sana hiyo.
Amen.
Inatokea sana, Mzee Raymond. Inatokea sana. Mwanaume mwenye akili timamu anaweza kuzidiwa kwenye engo fulani akamtia mimba kichaa. Akamtia mimba kichaa. Lakini mwanamke mwenye akili timamu hawezi kubali kichaa mwingilie. Nani mwenye akili?
Mwanaume.
Hawataki kusema.
Mwanaume.
Hawataki kusema.
Amen.
Jipigie makofi wenye akili.
Amen.
Yes.
Nimemuudhi Mzee Veda
Hey.
na Karimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema muwe na chumvi wapi? Ndani yenu. Ikiwemo chumvi hautarogeka.
Amina.
Ikiwemo chumvi ndani yako hautaenda kinyume kama wasio na akili.
Yes. Kabisa.
Utatofautiana. Wewe utakuwa ni mtu mwenye akili.
Amen.
Funga mkono kama unanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni maombi yangu na dua leo, kila aliyekalia kiti, akamuone Mungu kwenye agano la chumvi.
Yes,
Amen.
Amina, amina.
Nasema akamuone Mungu kwenye agano la chumvi.
Amina.
Amen.
Tumeona watu wengi wanakuja, vitu vimeharibika, vimeyumba. Ameenda kwa waganga, amefanywa mambo mengi na gharama nyingi, lakini imeshindikana. Ameenda kwa madaktari, wamefanya vitu vingi, imeshindikana. Lakini wanapokimbilia madhabahu hii, tunaambia nenda kalete chumvi. Chumvi yenyewe ni kiasi gani? Labda robo kilo tu. Maisha yanaanza kubadilika.
Amen.
Na siuzi mimi chumvi. Sema amen.
Amen.
Wewe ni shahidi. Kuna watu ingekuwa ni biashara ya kanisa kwa sababu kuna ufunuo ndani. Kuna watu ingekuwa ni mradi mkubwa wa kanisa, wala usingeambiwa katafute duka nunua robo kilo. Tuna watu kibao, angalia ile safu walivyokaa wote pale, hawataki hela. Yule Mchaga pale Happy Mosha hataki hela. Huyu Adamu mnavyomuona amepiga raba nzuri, jinsi nyeusi, t-shirt, hataki hela. Sisi tunajenga bado tunakaa na paa ili bovu bovu, hatutaki hela. Tungekwambia uinunue 50,000 ibadilishe maisha yako. Tungekwambia utoe 500,000 sisi tuanze operation ya kukubadilishia maisha. Ingewezekana. Lakini Mungu hakuturuhusu.
Amen.
Alisema waeleze, wape njia wakawe chumvi.
Hallelujah.
Yes.
Alafu matokeo watakayoyapata.
Amina.
Yatarudi.
Yes.
Nimemwona rafiki yangu hapa, dada yake Dora. Nafikiri wiki ya pili. Simama tu punge mkono. Dada yake Dora, si nimemwona? Si yule pale amekaa. Anaogopa kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maisha yako yatabadilika kama umenyenyekea na kutii na
Amen.
Yes.
ukalisikiliza neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Usipolisikiliza neno la Mungu, hivi vitu vitakupita. Utaliacha neno, utaenda kuaguliwa, utapigiwa ramli, na kule sasa shetani anazidisha taaluma.
Say.
Shetani kula anazidisha taaluma. Unaona ni kama mapokeo mazuri, lakini kuna vitu vinakutoa barabarani.
Kabisa kabisa.
Na matengenezo yake na sheria zake ni ngumu. Utajikuta unapoteza watoto, ni agano la Ibilisi. Lakini agano la Mungu haupotezi chochote.
Amen.
Unaimarishwa mpaka uzee mwema.
Amen.
Amen.
Miiko ni michache tu kwamba wewe usimwabudu Mungu mwingine. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20. Anasema wewe usimwabudu Mungu mwingine.
Mwingine.
Na anamwambia Musa, anamwambia Haruni, anamwambia Huri, anasema msimwabudu Mungu nini? Mwingine. Farao masaa yote hakuwa adui wa wana wa Israeli. Wengi wamesoma Biblia wakidhani alikuwa ni adui wa wana wa Israeli. Hakuwa adui tangu yule wa kwanza na hata wa pili. Hawakuwa maadui. Aliwapenda wamtumikie. Baada ya kuona walionao hawana radha, sio chumvi, goigoi, hawajitumi, hawana hivi na hivi. Wa kwake hakuwapenda. Aliwapenda wana wa Israeli ili wafanye majukumu yale na wasiondoke katika nchi ile. Ukitaka kujua ninachokueleza, angalia alivyowalinda. Aliwagadi kwanza, aliwaandalia mji wao, walikaa sehemu yao, na palikuwa pana ulinzi masaa 24 mahali wanapotembea wana wa Israeli. Ni jina tu la utumwa, kwamba walikuwa ni nini? Ni watumwa.
Watumwa.
Thamani yao ndio ilifanya na agano lao Mungu aone hawafai kuendelea kuishi kwa Farao wakati wana nchi yao iliyojaa maziwa na asali.
Amen.
Yes. Amen.
Asante Bwana.
Ni thamani yao tu na seti zao za agano lao la chumvi.
Yes. Ndio.
Waliingia kwa adui wakapendeza,
Kabisa.
waliingia nchi nyingine wakapendeza.
Kabisa.
Hawakuwa na fedha, lakini walikuwa na neema na baraka,
Ndio.
Amen.
na walikuwa na kibali katika nchi ya ugeni.
Amen.
Ndio maana wakati anamwambia Ezra, nimewatoa kwenye ile nchi nyingine, nenda mkaishi pale, msioe pale, msizalie pale, hapo mnapita na kuna eneo mnaenda.
Yeah. Yeah.
Wao walipofika wakajawa tamaa, wakazaa pale, wakaanza kuoa pale.
Yes.
Ndio Mungu akaanza kulipuka hasira, akawashambulia katika ile eneo.
Yes. Ndio.
Wakati Ezra anaenda madhabahuni, akakuta kwamba agano la Mungu liko pale na bado wamezuiwa wasizae na watu wa aina fulani.
Yes.
Akasema hayo mapigo mnayoyaona ni kwa sababu tumekiuka. Maandiko yanasema mtu mmoja mwenye hekima akainuka akamwambia Ezra, mimi nimesikia taarifa hii, turudi kwa Mungu wetu tukafanye naye agano, tuachane na hawa wake zetu.
Yes. Yes.
Mungu akikupa kibali anakutengenezea mipaka.
Ndio. Amen.
Amen.
Usiingie pale.
Ndio.
Umeinuka, unaendaje klabu?
Haiwezekani.
Umepatia mafanikio madhabahuni, unaendaje kukesha pabu? Mungu anataka aone anavyokuboresha,
Ndio.
Amen.
aone anavyokustawisha. Mtani wangu hapa Saidi, si alimleta mwenyekiti yule? Mwenyekiti alikuja hapa hana gari, na alikuja yuko kwenye kinyang'anyiro kigumu. Imani tu, Saidi kamjenga, bwana twende. Yule jamaa mimi nimemwamini, sio dini hii, sio wa dini hii, lakini wao ni wa imani hii.
Yeah. Amen. Asante.
Sio wa dini hii, lakini ni wa imani hii.
Imani. Amina kubwa.
Tukaanza kumpa maelekezo, nenda mwenyekiti fanya hiki, nenda fanya hiki. Ukainuka ushindani wakati wao wa uchaguzi. Akarudi, vita ni kubwa, sina pesa, nilionao kwenye kinyang'anyiro wote ni matajiri na wengine wametoka Dar es Salaam. Nikamwambia sikiliza, wewe fanya 1 2 3. Nilimwagiza mpaka kiti, nikamwambia nenda kanunue kiti kipya ukilete kwenye madhabahu, mlikiona kiti. Nikamwambia chukua chumvi, akaleta chumvi. Nikamfanyia maombi, nikamwambia acha sadaka yako hapo. Nikamwambia nenda ukatawale. Akaenda.
Yes.
Matajiri wakapita, yeye hana hata mia.
Ndio.
Wakapita, anapiga tu simu. Nikamwambia pale, tulia, wewe ni mtawala kwenye ulimwengu wa roho, na hawa wa mwili watakufuata wewe. Yule pale Yule pale ametulia. Wiki ya pili hii amekuja na gari, nikamuuliza kulikoni, anasema naomba ukaombee gari langu.
Yes.
Amepokea ushindi, amepokea na gari.
Amina.
Mpe makofi na vigelegele.
Amina. Amen.
Amepokea ushindi,
Ndio.
akapokea na gari. Sasa hivi ana gari lake, anakuja amembeba na mtani na familia yao.
Amen.
Walikuwa wanatoka Mkuranga kwa magari ya kuungaunga.
Ndio.
Nataka nikwambie kuna kitu kizuri Mungu amekutunzia.
Amen. Amen.
Amen.
Tulia hapa.
Yes.
Narudia kusema kama askofu mkuu wa dini hii,
Hallelujah.
Ndio.
tulia hapa.
Yes.
Kuna baraka zako nyingi.
Amen.
Amina.
Hautakuwa hivyo ulivyo.
Yes.
Amen.
Amen.
Hawakuwa wa dini hii, lakini waliyasikiliza maneno wakaamua kuambatana na imani hii.
Amen.
Na walipoambatana na imani, kuna mwingine anasema hapa hapafai. Amesema hapa hapafai, anaenda. Waliosema hapa panafaa wameinuka. Na wewe utainuka.
Amen.
Nasema utainuka.
Amen.
Amina.
Na uzuri ulioko hapa, ukishaamini hii madhabahu ukaanza kuitumikia, Mungu anakuheshimisha.
Ndio.
Amen.
Hautakuwa na vifo vya kizembe hata kwenye familia yako, kwa sababu tunamhudumia mtu mpaka na walio nyuma yake.
Kabisa.
Amen.
Nyosha mkono wa kulia, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi hapa nimefika,
mimi hapa nimefika,
mimi hapa nimefika,
wala sitatikiswa,
wala sitatikiswa,
wala sitatikiswa, na neema
na neema yako
na neema yako
yako iliyo
iliyo kwa mtumishi wako
iliyo kwa mtumishi wako
kwa mtumishi wako
iwe juu yangu.
iwe juu yangu,
iwe juu yangu.
Baraka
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 ulizoachilia kwake ziwe
ulizoachilia kwake
ulizoachia kwake ziwe
kwangu,
ziwe kwangu,
kwangu.
maana neno linasema
Na neno linasema
maana neno linasema
Baba alivyo
Baba alivyo
Baba
ndivyo mwana alivyo.
ndivyo mwana alivyo.
ndivyo mwana alivyo.
Sema amen.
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 Tayari mama kwa miguu yako.
Yes.
Bwana wa majeshi afanye kitu kikubwa kwenye maisha yetu.
Amen.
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 Kila mmoja akasimame awe chumvi ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
Mahali utakapokanyaga wasikuone wewe, waione neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Na Mungu atatia radha kwenye kinywa chako.
Amen.
Mazungumzo yako yatabadilika.
Amen.
Yale ya kipuuzi hayatakaa kinywani mwako.
Yes.
Amina kubwa.
Yanayopoteza muda na kuleta najisi hayatakaa kwako.
Amina kubwa.
Yes.
Watakueleza mengi, lakini utatia pamba masikioni.
Yes.
Amen.
Na wewe ulimi wako utatumika katika mambo ya msingi.
Thank you Jesus.
Amen.
Ukiwa umeinua mikono, nataka niendelee kusema unabii huu.
Now.
Nimemwona mtu aliyekuwa na maisha magumu, asiyekuwa na msaada. Katika maombi yangu ya usiku, Mungu akaniambia na kuonyesha mtu huyu ndio ujue mimi ni Mungu. Nisipombadilisha huyu na kumuinua na kumketisha mahali pa juu, maana yake ni kwamba mimi sina thamani ya kuwa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka ajikweze kwenye dhiki zako. Kuna wakati Mungu anataka ajitukuze kwenye umaskini wako.
Yes.
Umaskini si mbaya, ni mahali pa kupita.
Now.
Kama hivi ambavyo unapita, unaenda kuyaacha matukano yote.
Yes. Yes.
Kijana aliyeshuhudia wiki iliyopita alisema alikuwa hana chochote zaidi, alikuwa anavamiwa na kupigwa bila sababu.
Mm.
Maana yake alikuwa ametupiwa roho ya mbwa. Mbwa akipita popote anararuliwa bila sababu. Kila alivyokuwa anaonyesha uaminifu kwamba ni kijana mpambanaji, amekuja kupambana, watu wamuelewe, na kidogo alichokuwa anaokota anashambuliwa na nyang'anywa. Lakini Mungu siku zote anainua wanyonge.
Yes.
Katoa ushuhuda akisema, sasa hivi nina biashara, mtaji wangu niliyekuwa sina hata 3,000 4,000, sasa hivi na mtaji wa 100,000 mpaka 2, na Mungu anaendelea kuniinua.
Mm. Yes.
Hallelujah.
Na mimi nasema wewe uliyekanyaga kwenye madhabahu hii ukawe agano la chumvi, Mungu akafanya kitu kikubwa.
Amen.
Hili naliongea kwa sababu ninajua upepo wa mwezi wa 6 kwenda wa 7 na wa 8 huwa unatenda miujiza mikubwa mbele za Mungu.
Yeah. Amen.
Ndio hiki Mungu alisema nami nilipomaliza somo la zuio, nilipomaliza somo la akili, Mungu akaniambia sasa wafundishe kufanya agano.
Yes.
Amen.
Unasikia hii na kushauri ufanye agano, ufuatilie swala la agano,
Amen.
Yes.
uniulize iwe ni ofisini nikuelekeze, utokane na maisha magumu.
Yeah.
Amen.
Maombi watu wameomba, lakini mengi yamechelewa.
Yeah.
Pengine mahusiano na Mungu hayakuwa mazuri.
Lakini ukiwa umeinua mikono, nataka niombe rehema kwa ajili ya wale wote waliosimama kinyume na maisha yako.
Yes.
Mimi kama wakili mwema ninawaombea rehema wote, hata walioniudhi, hata walionipinga,
Yes, Lord.
Yes.
hata wale walioniliza machozi wakati wa maumivu, na wao ninawasamehe rasmi.
Yes.
Ninatangaza upendo wa agape utakaosimama kwa kila mmoja ili baraka zikapenye bila kukwama.
Amen. Amen.
Amen.
Ninatangaza hata wale adui zako walioshikilia maisha yako na uliowabeba moyoni mwako, anza kuwaondoa, umuingize Yesu anayekwenda kukuinua.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndio maana nikasema usipoteze muda na adui. Kuna jambo lilichelewa. Mungu ananiambia ukifanya agano ndani ya miezi hii miwili, lile jambo linakwenda kuinuka.
Yes.
Amen.
Agano ni mwaka huu, sio mwaka ule.
Amen.
Amen.
Agano ni miezi hii ambayo nimefundisha.
Yes.
Naam.
Ikiwa Roho wa Mungu bado ameniatamia kwenye haya maombi, ukifanya agano nikiwa bado kwenye haya maombi, kuna nguvu kubwa ya uaminifu itatembea kwenye maisha yako.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Una vitu vya thamani hutaki viondoke kwenye himaya yako, lazima tufanye agano ili viendelee kustawi kwako.
Yes.
Pengine Mungu aliviruhusu vije kwa ajili ya kizazi cha nyuma yako.
Hallelujah.
Na wewe uliyepoteza kila kitu, tutafanya agano maisha yako yakaanze kurejea. Ukiwa umeinua hiyo mikono, nilitangaza kwamba kutakuwa kuna kufuta ile alama kwenye nyayo za miguu. Ukiwa umeinua mikono, sikiliza andiko hili la Joshua sura ile ya 13 mstari wa 27. Ukiwa umeinua mikono yako uone pengine ulizuiliwa hapo na hukujua. Kuinua mikono sio dini mpya, ni kuonyesha unyenyekevu na kusalenda mbele za Mungu ili usaidike.
Yes. Amen.
Ayubu 13:27
Amen. Waitia miguu yangu katika mkatale
anasema, waitia miguu yangu katika mkatale.
na kuyaua mapito yangu yote.
Yes.
Na huyu alikuwa ametia kwenye miguu ya huyu mtu aliyeinua mikono yake, alifunga ili huyu mtu asifanikiwe. Akaitia ile miguu mkatale, ile kamba inayofunga kwa X. Alafu akayaua mapito yake, asifanye kazi, asiolewe, asioe, asiishi. Anasema akayaua na mapito yangu yote,
Wajiandikia alama
wakajiandikia na alama
kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
chini ya nyayo zake, wakaandika alama kwamba mtu huyu asikanyage Dar es Salaam akainuka, wala asiende nchi nyingine akafanikiwa. Rudia Kasembo kusoma hapo.
Waitia miguu yangu katika mkatale
Wakaitia miguu katika mkatale, kuna mtu hapo,
na kuyaua mapito yangu yote,
na wakayaua mapito yake yote,
wajiandikia alama kuzizunguka
na wamejiandikia alama kuzunguka nyayo zile zote zimechorwa usifanikiwe.
nyayo za miguu yangu. Nijapokuwa ni kama ni kitu,
Nijapokuwa kama si kitu,
nijapokuwa ni kama kitu kilichooza,
ni kama kitu kilichooza, hiyo miguu ilivyowekewa alama,
kinachosinyaa,
kinachosinyaa, miguu inasinyaa,
mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
I say.
Watu wako hatarini. Kuna mtu huko hapa unaweza ukazunguka sana, kumbe umechorwa kwenye nyayo.
Yes.
Nataka nipate mafuta hapa machache,
Yes.
nipate na chumvi, niwalete watu. Nitafanya tendo hili kwa awamu tatu.
Yes.
Nitafanya hili tendo kwa awamu tatu.
Yes.
Nikufanyia operation ya kufanikiwa katika njia zako utakazoenda.
Amen.
Kazi na tenda, kazi utakayoishika hata kuja kuishika mtu nyuma yako.
Yes. Kabisa.
Baba, unajua ni kawaida yako kuwafurahisha watu walioumizwa. Ni kawaida yako Baba, unajua tunao watu wa jinsia zote hapa, wasaidie yale maumivu niliyokuwa nayo, maneno yaliyozungumzwa, uchafu uliotamkwa, ile hali iliyokuwepo nayo. Ninajua wako wengine hapa nao wanapita hapa, lakini sikukuacha Mungu na sikukosa ibadani hata siku moja. Sikuwa na uwezo kiuchumi, lakini sikukosa kwenye madhabahu. Ninaomba hiyo neema na ile roho ya watu kukosa kosa madhabahuni na Kama huu wa leo usingekuja, ungekuwa umepungukiwa jambo kubwa. Jiwekee maximum yako ya kila siku kuhudhuria, kila Jumapili usikose madhabahuni. Jiwekee tu hiyo, ndani ya miaka miwili utanikumbuka. Na usipofanikiwa kwa uaminifu huu ninaokuelekeza, nina uwezo wa kuacha huduma nikarudi kulima. Jiwekezee. Jumapili iwe ni siku yako ya kujitaabisha mbele za Mungu. Utanikumbuka neno hili. Usisubiri kuambiwa ambiwa njoo. Usisubiri kualikwa alikwa. Ipandishe imani yako ikutane na Mungu. Ipandishe imani yako. Huyu Mungu anafanya mambo. Kuna wakati utakimbia kwenye ukoo wako, hautaenda kwa hiyo miguu. Watakuzunguka familia na walikuona wewe ni wa mwisho.
Kabisa.
Watakuzunguka familia na walijua kwako hawawezi kupata chochote. Leo mimi magari yanapita chini, mimi napita juu, yananipokea nikiwa kule uwanjani, nyumbani kwetu. Sio moja, sio mawili. Achilia mbali wale wa kujipendekeza, fulani anakuja, fulani anakuja. Ninataka ujaribu kuona kwamba muda wako ndio sasa haujaisha. Kuna mtu alifikiri muda wake unaisha, alikata tamaa. Muda haujaisha. Nimekupa mifano mingi. Ukiwa umeinua mikono yako, Mungu wa mbinguni asimame na wewe upya tena, wala usialikwe tena.
Yes.
Onyesha ukuu wako wa imani,
Yes.
ili kila atakayekanyaga hapa Mungu asafishe. Nitafanya tendo hili ya awamu tatu. Ninafuta tendo la kwanza, tunafungua mkatale. Tendo la pili, wiki inayofuata tutakuwa tunaondoa alama, hata kama jina lako lilichukuliwa likaandikwa alafu likazikwa mahali kwamba usifanikiwe, hilo jina, hilo jina pengine we hujui, lakini kama uliwahi kuota ndoto unamiliki kitu na hiyo ndoto haijarudi na hicho kitu hujakiona, basi walipogundua utamiliki walifuta, wakaweka alama, wakaandika jina lako lisifanikiwe. Na wengine wamechora kwenye nyayo zako ukiwa umelala. Na wengine leo una ishara kabisa, unasikia mara unawaka moto kwenye miguu, mara unasikia kuna kitu kinatokea, mara unasikia miguu mizito, mara unasikia miguu kama inapata stroke, mara kama vitu vinatembea. Leo nataka nikuonyeshe kwamba Mungu yuko kazini. Nataka nikuonyeshe kwamba Mungu yuko kazini.
Amen.
Ulikuwa shahidi wakati mimi nimedondoshwa, miguu ilikuwa imefungwa mkatale, Mungu akasema nakutengeneza. Leo ninapozungumza habari ya kukufungua miguu, kila utakakoenda ufanikiwe, na uhakika pamejaa.
Yes.
Palipokuwa pamejaa, nenda, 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 nenda ufanikiwe, nenda ufanikiwe. Tunafuta huo mkatale, tunaukata. Kumbuke Jumapili ijayo tunafuta alama. Leo tunakata ule mkatale. Soma tena kasembo pale.
Yes. Watu wa mjini.
Tuko kwenye ile Ayubu. Nenda, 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 nenda. Nenda. Nenda unazungumza, usipite kimya kwa sababu tamko unalo mwenyewe. Tamko unalo mwenyewe. Usisahau kuzungumzia familia yako. Maana uwe radha na familia.
Yes. Ayubu sura ya 13
Ndio. 27.
mstari wa 27.
Ndio.
Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua
Waliitia hiyo miguu, waliitia kwenye mkatale, na wakawa wamefanya nini? Ndio.
mapito yangu yote,
Waliyaua mapito yote.
wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu,
Waliandikia alama, wakazunguka zile nyayo za miguu yako.
nijapokuwa, anasema nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa mfano wa nguo iliyoliwa.
Nijapokuwa, ndio, ndio, ndio. Bwana kwenye miguu unayepita hapa, akate mkatale usiteseke tena.
Amina.
Akate mkatale usiteseke tena.
Amina.
Akate mkatale usiteseke tena.
Amen.
Akate mkatale usiteseke tena.
Amen.
Nenda ukafanikiwe.
Yes.
Nenda ukafanikiwe.
Yes.
Pita kwenye chumvi. Nenda ukafanikiwe.
Amen.
Asiweko hata mmoja atakayeyazuia maisha.
Yako asiweko hata mmoja atakayefuta mipango ya Mungu kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Endelea kuzungumza na ukifika kwenye kiti endelea kuzungumza hiyo dua yako. Mwambie Bwana, ninavua kwenye umaskini wote, kila kesi iliyovamia maisha yangu na inyofolea miguuni, tunakata mkatale. Ukumbuke neno hili.
Yes.
Hii ni mara ya kwanza.
Ndio.
Tutarudi Jumapili mara ya pili tukifuta hiyo alama.
Yes.
Pengine umeteswa kwa vitu vidogo.
Kabisa.
Mungu ameniambia nikupe dozi ya siku 3, nikupe dozi ya awamu 3.
Yes. Ndio.
Hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama leta mafuta, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo.
Yes. Yes. Ndio.
Neema ya Bwana ikasimame na wewe. Mungu akakurejeshe katika kazi yako ya heshima.
Amen.
Kila ulichonyang'anywa kikarudi kwenye mikono yako.
Amina.
Kila kilichozuiwa, kila kilichopingwa, kila kilichokataliwa kwako kikasimame tena.
Ndio. Yes. Amen.
Kila kesi iliyosimama kwako toa tena
Ndio. Yes.
kupitia hiyo miguu inasafisha.
Yes.
Kanyaga mafuta uende.
Yes.
Mungu akuheshimishe, Mungu akuheshimishe, Mungu akuheshimishe, Mungu akuheshimishe.
Yes.
Maisha yako yawe na ladha, maisha yako kafanya biashara, mambo yakaeleweke.
Yes. Ndio.
Weka sadaka yako hapo, weka sadaka yako, ukanyage mafuta. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukapate kibali, nenda Mungu akakusaidie, nenda ukainuke, biashara zako zikafanikiwe, kazi yako ikafanikiwe, maisha yako yakafanikiwe. Nenda, nimetia ladha kwenye miguu yako. Kila ugonjwa, kila taarifa mbaya, kila kilichozungumzwa kwamba hautainuka, nenda sasa ukafanikiwe. Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Kanyaga hayo mafuta, kanyaga hayo mafuta, kanyaga hiyo chumvi. Panua biashara yako, kuza biashara yako, kuza biashara yako, kuza kazi zako, kuza kazi zako. Nenda, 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 nenda. Nenda, Mungu akafungue milango yako.
Yes.
Heshima yako ikarejee, kila ulichokipoteza kikarudi kwako.